Karibu kwenye sehemu yetu ya pili ya Afya Check, ambayo hii tunaita Afya Check maswali na majibu. Na leo hii basi sehemu yetu hii ya pili ya Afya Check maswali na majibu imenikuta pale pale ambapo nilikuwa wiki iliyopita, Haimeda Clinic, kliniki ambayo inapatikana hapa Upanga karibu na ukumbi wa Diamond Jubilee. Hapa leo hii tumekuja kuzungumza na dokta wetu yule yule ambaye tulizungumza naye wiki iliyopita, Dr. Roberto Moshiro. Dr. Robert Moshiro ambaye yeye ni mtaalamu wa afya za watoto. Leo hii basi Dr. Moshiro anazungumza na sisi kuhusiana na ugonjwa mmoja tu na si mwingine bali ni ugonjwa wa kuharisha kwa watoto. Unajua ni watoto kiasi gani wanapoteza maisha kutokana na kuharisha na ni nini ambacho unatakiwa kufanya? Hebu usijiulize maswali mengi, twendeni moja kwa moja tukamsikize Dr. Robert Moshiro na majibu ambayo atakuwa anatupa kuhusiana moja kwa moja na matatizo haya ya kuharisha kwa watoto. Karibuni kwenye sehemu yetu ya pili ya Afya Check maswali na majibu. Karibuni sana.
Jue afya yako na Afya Check.
Kwa sasa kwa wale watoto ambao wanakuwa wamepungukiwa maji kidogo, matibabu yake ndo hayo, unakuwa unampa mtoto maji, lakini kuna kiwango cha maji ambacho unaweza ukampimia kutokana na uzito wake, and then ukampa kwa muda fulani, ukahakikisha kwamba ameyamaliza, and then baada ya ule muda ambao kwa kawaida unakuwa masaa 4, unamwangalia tena kama hali yake imekuwa imetengamaa, imekuwa vizuri au bado anahitaji maji zaidi. Akiwa anahitaji maji zaidi, basi unamrudishia maji. Akiwa amekuwa vizuri, then unaweza ukamwambia mama, sawa, basi unaweza kwenda nyumbani ukaendelea kumpa maji pamoja na vitu vingine ambavyo nitakuja kuongea baadaye kuhusu matibabu ya kuharisha ukiwa nyumbani. Na kuna ule mtoto ambaye atakuja ameharisha labda kwa siku 2-3, lakini ukimwangalia hana dalili zozote za upungufu wa maji mwilini, kwa maana kwamba pengine kiwango cha maji anayopoteza wakati anaharisha ni kidogo ukilinganisha na kile kiwango ambacho anakunywa kwa kurudishia. Kwa kama anakuwa hana tatizo la upungufu wa maji, then matibabu ya kuharisha yanaendelea nyumbani. Kwa kwanza, mama huwa anapewa ushauri kwamba pamoja na kupewa zile paketi za oro kwamba aendelee kumpa maji nyumbani. Hiyo ni moja, lakini pia watoto wote hawa ambao tumetoa magrupu matatu, ambao ameishiwa maji kabisa, ameishiwa maji kidogo na hajaishiwa maji, wanatakiwa wapewe madini yanayoitwa zinc. Sasa haya madini ya zinc ni muhimu sana, na zinc inachokifanya kule mwanzo nilikuwa nimesema kwamba wale bakteria huwa wanaenda kusababisha michubuko kwenye ile ngozi ya ndani. Sasa zinc kazi yake inaenda kufanya kwamba ile michubuko ipone haraka. Lakini si tu ipone haraka, lakini ile dawa imeonyesha kwamba ukiitumia vizuri kwa siku 7 mpaka 10, basi itamprevent au itamkinga yule mtoto asipate kuharisha kwa miezi inayofuata 3. Kwa hiyo ina serve kama treatment, lakini pia ina prevent episodes nyingine za diarrhea kwa miezi 3 ambayo inafuatia. Kwa hivyo ni vitu viwili, maji, zinc. Sawa. Sasa kwa wale wote ambao wameishiwa maji kidogo na ambao hawajaishiwa maji kabisa, ambao sasa wanakwenda nyumbani, pamoja na hivi vitu viwili ambavyo anatakiwa apewe, lakini kama unaendelea sasa, mama umeruhusiwa, umeambiwa, kwa sababu kuharisha mara nyingi huwa sio kitu ambacho kinaisha mara moja. Unaweza ukishapata ugonjwa wa kuharisha unaweza ukaenda mpaka siku 5 mpaka 7. Kwa maana kwamba mwanzo unaweza ukaanza ukawa unaharisha sana labda hata mara 7 mara 10 kwa siku, and then siku zinavyoenda unapunguza labda mara 5, and then inakuja mara 3, and then unakuja mtoto ana recover kabisa. Na sababu hapa ni kwamba kumbuka ile michubuko inachukua muda kupona. Hakuna namna unaweza ukafanya ukaharisha leo ukapewa dawa ukaacha kesho ukaendelea kama kawaida. Kwa yule mtu ambaye amedevelop kabisa kule kuharisha ambao kumefulfill zile criteria. Kwa hiyo kunaenda kwa muda. Kwa hiyo ina maana inawezekana kabisa hata kama ulikuwa umelazwa Kwa maana kwamba umeishiwa maji ukalazwa, kuna uwezekano mkubwa kwamba utaruhusiwa, lakini yule mtoto inawezekana bado anaharisha, lakini amepunguza, lakini bado anapata choo cha maji au choo kilaini. Kwa hiyo tunasema matibabu ya kuharisha anaendelea nyumbani. Sasa kule nyumbani unatakiwa ufanye nini? Cha kwanza kabisa, mtoto ambaye anaharisha anatakiwa aendelee kulishwa kama kawaida, na ikiwezekana aongezewe frequency ya kula. Sawa. Hii inatokana na kwamba watoto wengi wanapoharisha huwa wanapunguza uzito. Kumbuka unakula, lakini mfumo wa kumeng'enya chakula umeharibika na mfumo wa kuingiza chakula ndani umeharibika. Kwa hiyo unaweza ukawa unakula lakini ni kiwango kidogo cha chakula ambacho kinachukuliwa. Sawa. Kwa hiyo kama ukienda kwa siku 7 hivi unaweza ukapunguza uzito. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini sasa hapa? Ili huyu mtoto asipungue uzito, kwanza anatakiwa aendelee kulishwa kama kawaida. Isije ikasema kwamba huyu anaharisha kwa sababu analishwa, kwa hiyo tuache kumlisha kwanza ili kuharisha kuache. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo mama anashauriwa kwamba atakapoenda nyumbani aendelee kumlisha mtoto wake kama kawaida, na ikiwezekana aongeze. Kama alikuwa anakula mara 3, mara 4 au mara 5, basi afanye hata mara 7. Hii ni kutokana na kwamba mtoto ambaye anaharisha kwanza hamu yake ya chakula inakuwa imepungua. Kwa hiyo hataweza kula chakula kingi kama alivyokuwa anakula zamani. Kwa hiyo atakula chakula kidogo kidogo. Kwa hiyo maana hiyo basi unatakiwa ale anakula chakula kidogo, lakini anakula mara nyingi kwa masaa 24. Hiyo ni moja. Lakini kitu kingine ambacho mama huwa anashauriwa anapokwenda nyumbani ni lazima aeleweshe sasa kama yani lini atarudi hospitali iwapo kama mtoto alivyoenda nyumbani hakuendelea vizuri. Kwa hiyo pale huwa mama ataelezwa kwamba sasa hivi labda mtoto wako anaharisha mara 5 kwa siku. Kama utaona kuharisha kumeendelea kumefika mara 10 au mara 15 kwa siku, ujue hali ya mtoto haiendelei vizuri, basi umrudishe hospitali. Au ukiona labda mtoto ameanza na kutapika pia na nini hawezi kula, au yale maji ambayo unatakiwa uwe unampa anashindwa kuyanywa, pengine kwamba akinywa anatapika, then unatakiwa arudi hospitali. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio matibabu ambayo yanatakiwa ayapate mtoto ambaye anaharisha. Nimesema maji, oral rehydration, maji ya oro, zinki, kuendelea kumlisha mtoto vizuri, pamoja na mama anatakiwa aelezwe ni lini ataweza kurudi. Sasa iwapo uko sehemu ambapo uko nyumbani, mtoto ameanza kuharisha, huna paketi ya oro, pengine haiwezi kupatikana vizuri, unafanya nini? Kuna baadhi ya vyakula vya majimaji ambavyo vimeonyeshwa mtoto akipewa kama mbadala wa maji ya oro anaweza kupata nafuu, kwamba kwa ule muda ambao ile paketi ya oro huna, ufanye nini ukiwa nyumbani au ukiwa unajiandaa kwenda hospitali. Then kuna maji kama yale maji ya madafu. Maji ya madafu yanafaa kama kwa mtoto anaanza kuharisha. Lakini pia kuna supu, unaweza kumpa mtoto supu. Lakini pia unaweza kumpa mtoto maji ya mchele. Na pia unaweza ukampa yogurt au maziwa ya mgando. Lakini ikumbuke kwamba hizi ambazo zinaitwa home remedies zinatakiwa zitumike tu pale kama huna na huwezi kupata yale maji ya oro. Kumbuka kwamba maji ya oro nilisema advantage yake ni kwamba yamewekwa madini, chembe chembe madini ya chumvi chumvi ambayo mtoto anapokuwa anaharisha anakuwa anayapoteza. Kwa kama huna basi unaweza ukajaribu kumrudishia maji mwilini, maana usije ukakaa ukasema sina paketi ya maji na siwezi kufanya chochote, alafu unamwacha mtoto anapungukiwa na maji mwilini. Kwa hivyo ni vitu vichache ambavyo unaweza uka vi replace kama huna zile paketi.
Yeah. Je, unaweza ukatengeneza maji yako mwenyewe ukachukua, kuna watu wanatumiaga chumvi, unachukua maji unaweka chumvi kidogo na sukari kidogo, unakoroga, unampa mtoto.
Hiyo pia inakubalika kabisa. Na nakumbuka tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunafanyiwa hivyo nyumbani.
Hiyo inakubalika, lakini pia inakubalika kama huna ile pakiti, kwa sababu ile pakiti kama ukiisoma utakuta kilichoongezwa kule kwa uwiano, lakini pia kilichoongezwa kule sio chumvi tu na sukari peke yake, kuna vitu vingine vimewekwa vya kurutubisha. Kwa ile ni dawa ambayo tayari imeshafanywa utafiti na imeonyesha kwamba inasaidia kwenye kuharisha. Lakini kama hauna au haipo karibu, then unaweza ukatumia hizo njia za kuchanganya chumvi na sukari, alafu ukampa mtoto ukanywa, wakati unaangalia utaratibu aidha kwenda hospitali au utaratibu wa kwenda kupata ile pakiti ambayo ni sahihi. Yeah. Na kitu kingine pia ambacho nafikiri ni muhimu kukizungumzia leo ni kuna matibabu ambayo huwa unaona watoto wanafanyiwa wakiwa wanaharisha, ambayo haya matibabu kusema kweli yanakuwa sio sahihi. Na kwa bahati mbaya huwa ni matibabu ambayo pia ni baadhi ya wahudumu wa afya huwa wanayatoa, na yameonyeshwa kwamba aidha huwa hayampi hayana benefit kwa mtoto au yanaweza yakasababisha matatizo makubwa zaidi. Cha kwanza kabisa ni kuharisha huwa hakutibiwagi na antibiotic, especially ile kuharisha kwa kufupi kule ambako ni chini ya siku 10. Huwa mtoto hahitajiki kupewa dawa, kwa maana kwamba huwa anapona tu, mwili huwa unajirekebisha mwenyewe zile sehemu ambazo zimechubuka. Ukimpa na zinki inasaidia, then mtoto ana recover kwa siku 5 mpaka 7, wengine mpaka 10, then anarudi kama kawaida bila kutumia dawa yoyote. Dawa inatumika tu pale kama kuna tatizo, kwa mfano la kolera. Kolera huwa inatakiwa kutibiwa kwa dawa, kipindupindu, inatakiwa dawa.
Pindupindu.
Au kuna aina nyingine ya kuharisha ambayo choo kinakuwa kimechanganyika na damu, kinaitwa dysentery, si ndio? Hiyo nafikiri tunaweza tukaja kuongelea siku nyingine au sijui. Lakini hapa ni kwamba mtoto anakuwa anaharisha, lakini pia kile choo kinakuwa kimechanganyika na damu. Sasa hapa huwa kunakuwa na indication kabisa ya yule mtoto kutibiwa na antibiotic, kwa sababu ukipata dysentery kunakuwa na uwezekano mkubwa sana wa baadhi ya vijidudu kuingia moja kwa moja kwenye damu, kwa sababu kwenye utumbo kule kunakuwa na njia kabisa zimeachia wazi za wadudu kuingia kwenye mishipa ya damu. Kwa pale antibiotic inakuwa indicated. Lakini ukiachia hapo kwa kuharisha kwa muda mfupi, kwa kawaida huwa mtoto hatakiwi apewe antibiotic.